Zitakuwa bayana siri.
الحمد لله الذي أكرمنا بهذا المكان المبارك ببيت من بيوت الله ومسجد من مساجد الله أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. نحمده على ما هدانا وعلى ما أولانا وعلى ما تفضل به علينا. قال تبارك وتعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. الحمد لله على هذه النعمة وعلى هذه المنة، وله الحمد والشكر دائما أبدا إلى يوم الدين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Shekhe, mgeni wetu kwanza ameanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumjalia yeye na wenzake wote kufika mahala hapa, mahala palipobarikiwa, kuonana na nyuso za ndugu zake Waislamu nzuri, lakini kuonana na watu ambao Mwenyezi Mungu amewazungumzia ndani ya Qur'an kuwa rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, watu ambao Mwenyezi Mungu amewaeleza haiwapumbazi wao vitu vya kipuzi puzi, wakaacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaacha kuweka majalisi za dhikri kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu hao sio wengine, ni sisi tuliopo hapa. Tumeacha kukimbilia mambo ya somana, tumejumuika kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kumswalia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sehemu ambayo ni nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba nyumba hizo Mwenyezi Mungu amezinyanyua kwa kutajwa yeye, sio kutajwa mtu mwingine, kwa kutukuzwa yeye Mwenyezi Mungu, si kutukuzwa mtu mwingine. Na hilo ni katika neema kubwa sana alizotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe amemaliza hivyo.
الحمد لله، ونصلي ونسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم الشافع المشفع يوم فصل القضاء، صاحب اللواء المعقود والكوثر والسلسبيل، وصاحب المقام المحمود، وصاحب الحوض المشرف الذي من شرب منه شربة واحدة لا يظمأ بعدها أبدا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يدخلنا في شفاعته، وأن يوردنا من حوضه، وأن يسقينا من يده الشريفة صلى الله عليه وسلم.
Shekhe amemshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo mnajua Mwenyezi Mungu asema la in shakartum la azidannakum, sio kwamba mkinishukuruni nitakuzidishieni. Mkinishukuru katika neema ndogo niliyowapa, basi ataizidisha ile neema maradufu. Lakini pia amezidi kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kueleza miongoni mwa sifa nyingi alizopewa Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na kutaja sifa ya Nabii Muhammad, sifa ya kuwa muombezi wetu sisi siku ya Kiyama, kuwa ni mtetezi atakayekuja kututetea umati wake tusiingie motoni twende peponi, si mwingine atakayekuja kutuombea sisi uombezi isipokuwa ni Nabii Muhammad. Kwa hiyo amemwomba Mwenyezi Mungu ajalie tuingie pepo moja na Nabii Muhammad, tana tunywe kupitia mikono yake mitukufu kinywaji ambacho kinaweza kikatukata kiu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikawa ndio sababu ya sisi.
في حديثه الذي صح عنه: أنا سيد ولد آدم ولا فخر، لواء الحمد في يدي، آدم ومن دونه تحت لوائي يوم القيامة، أنا أول شافع وأنا أول مشفع وأنا أول من يخرج من الأرض وأنا خطيب الأنبياء إذا وفدوا وأنا أكرم الناس على الله، صلى الله وسلم وبارك عليه.
Mtume Muhammad kwa heshima kubwa aliyokuwa nayo na utukufu mkubwa, si kwa kueleza au kuelezewa mtume na mtu utukufu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameueleza utukufu wake yeye mwenyewe kwa kusema ana sayyid walad Adnan, wala fakhr, sio mimi ni bwana nilotokana na familia ya Adnan, wala sio fahari, wala sijifakharishi kwamba mtume ni mheshimiwa mkubwa. Kama wewe wajiona mheshimiwa, hakuna mheshimiwa mkubwa zaidi ya Nabii Muhammad, kwani manabii wote akiwepo Nabii Adam atakuwa chini ya bendera na mwavuli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
فنحن يا إخواني بحاجة ماسة إلى شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيوم القيامة يوم عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. هذا اليوم يوم شديد ويوم مهيب، فنحن بحاجة إلى شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يدخلنا في شفاعته وأن يجعلنا ممن يستوجب ذلك الشفاعة وممن يقف في المقام المحمود. قال تبارك وتعالى: عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا، عليه أفضل الصلوات والتسليم.
Sheikh asema sisi kama ummati Muhammad tuna kila aina ya umuhimu wa kuomba tupate uombezi na utetezi wa Mtume Muhammad, na haswa siku ngumu. Hakuna siku kama siku ya Kiyama, siku ambayo kila chenye mimba kitazaa mimba yake na kila kilichokuwa kinanyonyesha kitaacha kile kilichokuwa kikinyonyesha. Lakini tunajua ukubwa wa siku ya Kiyama, yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia mkewe na atakimbia watoto wake. Kwa hiyo ni kuonyesha namna gani siku ya Kiyama ilivyokuwa ni siku kubwa mno. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenukuu hadithi, anasema Nabii Muhammad yeye atasimama siku ya Kiyama kuwa ni mwombezi kwa wale wenye madhambi katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye atajitoa kimasomaso kuhakikisha anawaombea na anawatetea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tu asione umati wake unaingia motoni, bali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweze kuingia na umati wake mzima peponi, kama anavyosema Mtume Muhammad, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote utaingia wapi? Illa man aba, isipokuwa atakayenikataa. Qila, kukasema waman ya aba ya Rasulullah, nani atakayekukataa ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi ataingia wapi? Wa man asani, na yule atakayeniasi faqad aba, huyo atakuwa amenikataa.
فإخواني، كيف نتعامل كل أحد، عند الكفار، عند المسلمين، عند كل أحد، يعني تيقن أنه سيموت، ولا بد من الموت. إذن عليك بالعبادة، عليك بتقوى الله، عليك بإقبال المولى إلى انقضاء الأجل، إلى الوفاة، إلى يوم الممات. فبعد الموت أول من يأتي عندك رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الموت. إذن علينا أن نصاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم في الدنيا، أن يكون الله سبحانه وتعالى ورسوله راضيين عنا، فالله ورسوله أحق أن يرضوا. لا ترضى نفسك، ولا ترضى أهلك، ولا ترضى شهواتك، بل اطلب رضاء الله واطلب رضاء رسول الله حق. وادخل في قول الله تبارك وتعالى: رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك هو الفوز الكبير.
Sheikh asema ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa duniani, kabrini na kesho akhera. Lakini yote kwa yote sisi tutakufa. Sisi tukifa, wa kwanza kukutana naye tutakutana na Mtume Muhammad. Sasa ili tukutane na Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad naye sallallahu alaihi wasallam awe radhi na sisi, ni kwa kutenda yale yote mema yanayomridhia Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili hata huko kuombewa tutakapoombewa na Mtume iwe ni halali kuombewa. Yaani ukibebwa bebeka, Waswahili wanasema hivyo. Si Mtume aje kukuombea ukiangalia ukurasa wako umejazwa, umejaa maovu, umejaa madhambi makubwa, huna hata jema ulilolifanya. Sasa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam atasikitika, ulikuwa wapi wewe duniani na kutenda mema? Kwa hivyo tutendeni mema ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sote iwe ni rahisi na wepesi kuombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mengi ameyazungumza, hatuwezi kutoka tafsiri moja hadi nyingine. Naam, Sheikh.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم، لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، حتى يكون هواك تابعا لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقوالك تكون موافقة لكتاب الله وسنة رسول الله، أفعالك تكون موافقة لكتاب الله وسنة رسول الله، أحوالك تكون متابعا ومقتديا برسول الله صلى الله عليه وسلم، قدما على قدم وشبرا على شبر، حتى تكون من أكمل المؤمنين إيمانا. لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hawezi mmoja wenu kuwa mkamilifu wa imani mpaka yale matamanio yake yawe yameendana sambamba na kile alichokuja nacho Nabii Muhammad. Kutembea kwako watembea vipi? Unatembea kama Nabii Muhammad? Unatanguliza mguu wa kulia ukiingia msikitini, ukitoka toka na kushoto, chooni ukiingia na mguu wa kushoto, kula unakula kwa mkono wa kulia. Je, unavaaje? Je, unalalaje? Je, unafanyaje jimai? Je, unaamiliana vipi na watu? Kwa hivyo hawezi kuwa mmoja wenu mkamilifu wa imani mpaka matamanio yake yaendane, yafuatishe vile jinsi yale mambo aliyotumwa nayo Nabii Muhammad, yani kifupi aendane na akhlaki za Mtume Shetani atatupoteza tukaiacha njia ya haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akatupeleka motoni. Kwa hivyo ili tufanikiwe, sisi tunatakiwa tumfuate Allah, tumfuate Nabii Muhammad, tuachane na kila vishawishi na matamanio yale ya shetani. Na akanukuu kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba mwepukeni shetani na matamanio ya shetani na vishawishi vya shetani, atakupotezeni katika njia ya haki.
إن شاء الله. وأختتم قولي إن شاء الله تعالى بمحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء به وكثرة الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، والتخلق بأخلاقه والتمسك بسنته والاهتداء بهديه وكمال المتابعة له صلى الله عليه وسلم. هذا هو الذي ينجينا في الدنيا وفي الآخرة. عليكم بكمال المتابعة، عليكم بالاقتداء بهذا النبي العظيم. قال تبارك وتعالى: ولكم في رسول الله أسوة حسنة أو إسوة حسنة. علينا بالعبادة كما كان النبي صلى الله عليه وسلم، كان النبي يصلي في الليل حتى تتورم قدماه وتتشقق، فقالت له أمنا عائشة: أتتكلف بهذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلا أكون عبدا شكورا. إذا نقتدي برسول الله في الصلاة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. نكثر الصلاة، نكثر الصيام، نكثر الصدقة، نعتكف في المساجد. إن شاء الله تعالى نهتدي بهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونكثر الصلاة والسلام على رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه الإمام الشافعي قال: من أكثر الصلاة علي في يوم الجمعة وليلتها كنت له يوم القيامة شافعا وشهيدا.
Asema shekhe anamalizia na amemaliza hotuba yake kwamba ni vyema na ni wajibu sisi tumfuateni Mtume Muhammad, tujipambeni na mahaba ya Mtume Muhammad, si kinafiki kinafiki. Tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukweli na dhati ya kumpenda, lakini tujipambeni na akhlaqi za Mtume Muhammad, yani tabia njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amenukuu aya ndani ya Qur'ani inasema, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana au iswa fi qira'atin ukhra, amekuwa kwa hakika amekuwa kwenu mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kigezo chema cha kumfuata, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, kwa yule anayetaraji radhi za Mungu na siku ya mwisho, wa dhakara Allah kathira, na akamtaja Mwenyezi Mungu sana. Kwani miongoni mwa tabia za Mtume Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali sana kila layl, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata tawarramat qadamahu, mpaka ikafika mahala miguu yake Mtume ya vimba. Akaulizwa na mkewe, una jambo gani wewe? Mungu amekwisha kusamehe yale madhambi kama yapo uliyofanya, amekusamehe na hata yale ambayo uliyafanya kwa bahati mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu mkewe, hivi je, Bi Aisha mke wangu, kwa nini mimi nisiwe mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi Mtume Muhammad kuwa wa kwanza na wa mwisho wa mitume, lakini umati wangu kuwa ndio umma bora kuliko umma mwingine? Kwa nini mimi nisiwe ni mja wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo tujipambeni na akhlaki njema, tabia njema, Mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukweli wa kumfuata, na tusibabaishwe na yeyote ambaye anaona yeye kwamba kumswalia au kumfuata Nabii Muhammad ni ushamba, atakuwa yeye ndio mshamba. Hayo nimezidisha mimi. Haya.
الشيخ مصطفى إن شاء الله تعالى وأهل هذا المسجد الذين أعطونا هذه الفرصة الكريمة وأهل تنزانيا جميعا، وندعو الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا البلد وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية.
Amin.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والعفو منكم.
Alhamdulillah. Mwisho shekhe ameshukuru nchi ya Tanzania kwa ujumla, amewashukuru wakazi wa Dodoma, amewashukuru watu wa hapa msikitini wote na uongozi ambao wamempa yeye fursa ya kuzungumza, lakini amenishukuru kiumbe dhaifu kama mimi pia sihitaji kushukuriwa, lakini pia akanishukuru na mimi. Wa ana aqulu laka ya Sheikh al-Fadhil, nashkurukum shukran jazila wa barakallahu fikum ala izaajikum wa takthirikum liishghalikum, wa law kuntum alana antum mustarihina wa mutmainin min mataib wa uqubati safar. Wa jazakumullahu khairan jazaa. Allah yuzikum.